Leo tuko hapa Sisters of Mary, iko wilaya ya Kisarawe. Hii ni shule ambayo inaendeshwa na hao masista ambao wanaitwa Sisters of Mary, na ni shule ya wasichana, na ni shule ambayo inachukua wasichana ambao wanatoka kwenye familia za kipato cha chini sana, cha chini sana. Kwa hiyo leo tumekuja ni kwa ajili ya kuzindua maabara ya umeme wa sola. Mimi nimefurahi kuwa hapa siku ya leo kwa sababu nimejifunza kitu kwenye huku serikalini. Saa hizi tuko kwenye zoezi ambalo wengi mnalifahamu la kupitia mitaala pamoja na sera ya elimu na mafunzo. Na kwenye sera ya elimu na mafunzo ambao sasa tumeshatengeneza rasimu tayari, ina mambo mawili makubwa. Jambo moja ni lile la kwamba kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne kutakuwa na mikondo miwili. Kwa hiyo kama hiyo sera itakubalika hivyo, itapitishwa na serikali kwa mtindo huo, ni kwamba kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne kutakuwa na mikondo miwili. Mkondo mmoja utakuwa wa elimu ya kawaida kama ilivyo ya sasa, lakini mkondo wa pili sasa utakuwa wa amali. Kwa hiyo hawa wameshaanza kwa mtindo huo, wanafanya amali pamoja na mafunzo ya elimu ya kidato cha kwanza mpaka cha nne ya kawaida. Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza hapa. Kwa hiyo hiyo ni rasimu yetu ya sera inasema hivyo, lakini kuna ile rasimu inaongelea pia ile elimu ya lazima kwamba sasa badala ya darasa la saba itakuwa ni kidato cha nne. Kwa hiyo haya ni mapendekezo, na narudia kwamba ni mapendekezo tu mpaka serikali ije ipitishe, basi itatangazwa rasmi sasa kwamba tutaanzaje kutekeleza. Lakini ninachofurahi kama nilivyosema ni kwamba kumbe hili tulilolipendekeza linawezekana kwa sababu linafanyika hapa, wenzetu wanalifanya, na matokeo ya kwanza ya kidato cha nne kwa shule hii ni mazuri sana.
Kwa mfumo ambao wenzetu wanaotumia ni mzuri zaidi, kwa sababu wanafundisha elimu ya kawaida, kwa maana ya kidato cha kwanza, ile masomo yote sayansi, sijui physics, hisabati na vitu vya aina hiyo. Lakini pia wanawafundisha elimu ya nje ya darasa, kulima, kupika, kuandaa vitu mbalimbali, kutengeneza vitu mbalimbali, kukuza vipaji vyao katika kila mtu na kipaji chake, kama kuimba, kucheza na vitu vya aina hiyo. Vitu ambavyo baadaye hapa tunapozungumzia sasa hivi vijana wetu kujiajiri, ndio tunaanzia huko. Tunaanzia huku kwamba mtoto anakuwa tangu ametoka shuleni ameshafundishwa vile vitu. Kwa hiyo anapokuja kufika form 4, form 6 kamaliza, kuingia kwenye soko la kujiajiri ni rahisi zaidi. Tofauti na sasa ambapo baadhi ya watu wanapatwa na changamoto kutokana na kutokuwa na mazingira haya tangu mwanzoni. Kwa hiyo ni kitu kikubwa wanachokifanya, na sisi kama serikali tuna support, tunaunga mkono kwa 100% na tutaendelea kushirikiana nao kikamilifu kuhakikisha kwamba mabinti hawa wanapata elimu yao vizuri na kwenye mazingira mazuri kama haya, na tunazalisha mabinti ambao wanakuwa mabinti wenye tija kwa taifa hili na kwa jamii kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Lydia Matayo. Kwa mimi hapa najisikia vizuri kwa hii maabara kufunguliwa, kwa sababu kupitia hii maabara naweza nikajifunza mambo mbalimbali, nikaweza nikapata ujuzi mbalimbali labda kutokana na vitu ambavyo vipo. Kupitia huo ujuzi naweza nikajifunza vingi ambavyo vinaweza kunisaidia mimi katika maisha yangu, lakini pia inaweza kusaidia kwa maisha yangu ya baadaye, nikaweza kusaidia familia yangu na jamii yangu kwa ujumla. Kwa hiyo nina furaha kwa hii maabara kufunguliwa.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.